Tanzania, habari za saizi kwa ujumla. Bila shaka nadhani tuko tunaangalia hiyo klipu inayoendelea mpaka sasa hivi. Klipu hiyo imetokea jana, hizi siku za kuelekea siku za sikukuu kwa maana ya Idi na Pasaka yake. Mara nyingi huwa ndugu zangu wa Tanzania zinakuwa na vituko mbalimbali, hasa kwa dada zetu, kwa mama zetu. Hii ni aibu na ni msiba mkubwa. Kijana huyo unayemuona anaendelea kumpiga huyu mwanadada ni machinga. Ni machinga ambaye anauza biashara yake katika mazingira sehemu, katika mazingira yake. Lakini cha kusikitisha ndugu zangu wa Tanzania, huyo dada kaenda hapo kama mteja, kaenda hapo kama mteja ndugu zanguni. Mambo ya ajabu sana ambayo ameyafanya ni vile tu kwamba huyo dada amefika anachukua baadhi ya nguo akazificha. Lakini kumbe wakati anazificha huyo kijana ambaye ndo machinga akawa alishaona picha yote inayoendelea. Tazameni jamani, jinsi mambo yanavyoendelea. Ni aibu kubwa dada zangu. Kila siku nimekuwa nikiwaelezea mambo mengi . Mmekuwa ni watu wa kushinda mitandaoni, hamtaki kujitunza, hamtaki kuendana na maadili ya Kitanzania. Mmekuwa ni watu wa kuhitaji vitu vya rahisi rahisi sana . Na ndio maana mko tayari kuuza mwili wenu kwa sababu ya shilingi 5,000, 10,000, kuachia uhai wako kwa maana ya kukubali kabisa kumvulia mwanaume ambaye hata huna hisia naye, kisa tu kwa sababu amekubali kukununulia nguo za sikukuu . Sasa mazoea huo ni ugonjwa. Angalieni jinsi huyo dada anavyoaibika hapo. Dada kaenda pale kama mteja, kafika anachukua nguo kaficha, kumbe machinga ameshamuona. Ndio maana unaona anaendelea kumpelekea moto, anampiga kweli kweli. Na haya mambo mimi nimekuwa nikiyazungumza mara nyingi sana, japo kwa mmekuwa mkinitukana, wewe mshenzi, wewe hufai, sawa tu. Mimi nitawaambia sana dada zanguni, hivi vitu ni vitu vya ajabu, ni vitu vya aibu sana. Maandiko matakatifu yalishamaliza kila kimoja, ninyi mtazaa kwa uchungu, sisi wanaume tutakula kwa jasho. Hii ni tafasiri halisi. Na ni kwa sababu gani mpaka inafikia kipindi mpaka mnaanza kuibaiba hivi? Ni kwa sababu usaliti umekuwa ni mkubwa. Hauko tayari kumvumilia mwanaume ambaye hana pesa, bila kujua kwamba hakuna ambaye anaijua kesho yake ni nini. Hebu mjaribu basi kwa mnatuvumilia hata kidogo. Sasa oneni hiyo aibu ambayo ndugu yenu anaipata hapo. Amekuwa ni mwizi. Kaenda kwenye duka la mtu amefika naiba. Sasa kijana mtu aweza kaendelea kumvumilia, ni lazima ampige. Jamani, kuelekezi sikukuu, naombeni dada zanguni, tuwe makini, tuache basi vitendo vya aibu vya namna hiyo. Tunaiabisha taifa na tunajiaibisha sisi wenyewe. Mnaaibisha wazazi wenu na kaka zenu. Hivi ni vitu vya ajabu, kwa sababu sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa. Ukiiba tu, yani mtu yuko tayari kupeleke polisi, lakini akurushe mtandaoni ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye namna hiyo, uaibike. Ona sasa, dada zanguni, mnatuaibisha sana. Mnatuaibisha sana. Hebu acheni kumiliki mabwana wengi basi. Mtafute mmoja huyo huyo hata kama hana kitu. Mimi najua kesho atakipata. Unaona? Lakini hizi tamaa ndio zinasababisha wakati mwingine wewe hivyo. Kwa sababu mwanaume alikuwa anakuhudumia, akishagundua unamchiti, anaachana wewe, sasa wewe ushazoea. Wakati mwingine kuwa unajikamaflaji kwa watu kwamba angalia mimi bwana wangu anavyonihudumia na nini, afu siku ndio hizo zimekuja, alishakuacha, unaanza kuamua tu kwenda ubora uibe. Sasa umefanya nini? Ile aibu ni aibu kubwa sana ndugu zangu. Inasikitisha sana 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 sana. Ndugu zangu, hebu tuache, hasa wadada, acheni vitu vya namna hiyo.